Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Haleluya. Ibada ya leo Mungu ametukusanya mahali hapa kwa ajili ya mwili wa Kristo kuja kututetea, kututenga na mizimu. Tufungue Biblia zetu
If you're ready, please let us open our Bibles.
katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 23,
In the book of Numbers, chapter 23,
tusome ule mstari wa 19.
let us read verse 19.
Kutengwa na mizimu.
To be separated from God.
Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
The Bible
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Mambo haya tunayokwenda kufanya leo
the things that we are going to do today,
tunayafanya kwa sababu ya agizo la Mungu.
we are doing it according to the instruction of God.
Hatuyafanyi kwa sababu ya utashi wa elimu ya kibiblia.
We are not doing it because of the Bible knowledge.
Hatuyafanyi kwa sababu ya utashi wa Kikristo.
We are not doing it because of the Christian knowledge.
Kwa sababu mizimu haiendi tu kwa Wakristo,
Because idols, it does not only go for Christianity.
inaenda kwa kila mwanadamu chini ya jua,
It follows every humankind under the sun
kwa namna ambayo ilipenda kujifunua kwao.
on the way that he liked to reveal into the human.
Kwa hiyo siku ya leo ni Mungu aliipanga baada ya semina ya siku 3 iliyopita siku za nyuma.
Therefore, today is the day that the Lord prepared after the seminar of 3 days that we had a couple of weeks ago.
Na Mungu alitupa utaratibu, kila aliyefuatilia alielewa utaratibu huo.
And God gave us a procedure, and whoever followed us, he knows the procedure that was.
Alitaka watu wakafunga na kuomba kwa siku 3,
He wanted people to go fast and pray for 3 days
wakijitakasa na kutubu na kujitenga na mizimu ambayo ilikuwa na halali upande wa kwao.
to purify, disconnect themselves from the idols that had right of where they come from.
Inawezekana wewe hujaabudu mizimu, lakini kizazi chako kiliabudu mizimu.
Perhaps you did not worship idols, but your generation have been worshiping the idols.
Inawezekana wa baba zako hakuabudu mizimu, lakini upande alikotoka mama yako huenda wameabudu mizimu.
Perhaps your father's side did not worship idols, but your mother's side, they worshipped idols.
Na baada ya kutubu na kuomba kwa siku 3,
After the repentance and the cleanse of the 3 days, whoever that have put meaning on it, God have revealed himself to them
kila aliyemaanisha Mungu alijifunua kwake na akamwelekeza sadaka ya kujitenga na mizimu.
and have instructed them the offering that they will come with to be disconnected from the idols.
Maana kujitenga na mizimu ambayo imekuwepo kabla hata mwanadamu hajakuweko,
To disconnect yourself from the idol that have been existing before even you existed.
inahitaji Mungu mwenyewe ajifunue kwako, akuongoze namna ya kujitenga na mizimu.
It need God himself to reveal himself to you, to instruct you on how to do it.
Na ndiyo maana baada ya hayo alitupa siku ya leo.
And that is the reason, after that, he gave us today.
Najua watu wengi wamekula gharama kutoka mbali na karibu.
I know that most of us have paid the price having transport and so and so to come here.
Hasa neno hili linaonyesha jinsi gani Mungu akisema jambo lake anavyoweza kulifuatilia.
Now this word, it explains on how when God gives a promise, he must fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anakwenda kutenda mambo ya ajabu kwa wale waliomsikiliza kwa umakini.
And God is going to do wonders today for those that have listened and obeyed.
Watu wengi wameokoka
A lot of people are Christian, but they are sick.
lakini ni wagonjwa.
lakini wana mateso, lakini wanakufa kila wakati,
But they are suffering. But they die every now and then.
na mbinguni wanakwenda, lakini wanaondoka kabla ya wakati wake.
And as they do go to heaven, but they go before their time.
Kwa nini?
Why?
Ikiwa mizimu ina halali katika kizazi chenu,
If idols have legal right to your generation,
inaweza kukufanyia chochote nachotaka.
it can do anything that they want upon you.
Hata maajenti wakubwa wanaotumia nyota za watu
Even the biggest agent that uses people's lights,
wanajiunganisha na mizimu ya upande wa kwenu.
they connect themselves from the idols of your side that you come from.
Na ndio maana hata ukijaribu kuomba, wao wanakuangalia wanacheka tu, kwa sababu kuna kitu walishakiwahi kwenye ulimwengu wa roho wakakabidhiwa cha kwako.
And that is the reason, even when you try,
Kwa hiyo wewe hata kama una neno la Mungu haiwezi kufanya kazi, kwa sababu wamekuwahi, wamechukua kitu cha kwako.
even when you pray, they're just looking at you and making fun at you because there is something that was taken away from you and it was given to them. They have it by right, so they are just looking at you. That's that.
Lakini ukishatengwa na mizimu,
But once you're separated from idols,
nataka nikwambie hata watoa kafara hawezi kukutoa kafara, maana kwenye ulimwengu wa roho hawawezi kukuona. Wanapoangalia wanamuona Kristo mbele yako na ndani yako.
I want to assure you that once you're separated, even the sacrificer cannot sacrifice you because in the realm of the spirit there is no right to capture you.
Ndio maana natimia lile neno, nasema si mimi naishi bali Kristo ndani yangu.
That's why the word come to pass. It said, it's not I that lives, it's Christ in me.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Ndio maana Biblia nasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 25,
That's why the Bible says, First Chronicle chapter 16, verse 25, the Bible says,
Biblia nasema kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana
for the Lord is almighty that is to be feared,
na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
and to be feared more than any other god.
Mstari wa 26 anasema maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
26, it says, for all gods of men before him, it's nothing, because it's God that created all of it.
Sema miungu yote ya watu si kitu.
For all gods of mankind, it is nothing.
Sema miungu yote yenye kizazi changu si kitu.
All gods of my generation, it is nothing.
Mungu anaposema si kitu,
When God says it is nothing,
my friend, nataka nikuambie leo, kama umekuja kwa uongozi wa Mungu, unatengwa forever na kizazi chako na miungu yote.
my friend, if you came here by the instruction of God, today you are going to be disconnected from all kind of gods.
Watu wengi wamekuja wakiwa na hofu,
Because a lot of people came here with fear.
wana hofu kubwa kwenye maisha yao,
They fear of their life.
maana walizoeaga kutambika.
Because they used to worship and perform rituals.
Maana sasa wanajua sasa ikiwa tutatengwa hakuna kutambika, nini kitatokea katika maisha yangu sasa?
Now they are asking themselves, now we are going to be separated. We are no longer going to worship or to perform rituals. What will happen to us?
Hivi kweli sitapata matatizo mengine yote?
Is it true that I won't have any issues or any trouble?
Kwa sababu na kumbukumbu ya vizazi vyenu na mababu na mabibi na nini mpaka leo.
Because you have the memory of what happened to your ancestors.
Yaani hivi vitu kwa jina la Yesu mambo yatakaa tu hivi hivi, Mungu amenitenga.
Is it true that simply by the name of Jesus, God will separate me and I'll be free?
Mungu akaniambia waambie neno hili.
And God told me, tell my children this word.
Kutoka leo mimi Mungu nitakuwa pamoja na wao.
From today, I, God, I'll be in the midst of them.
Kutoka leo mimi Mungu nitakuwa pamoja na wao.
I, God, from today, I'll be in the midst of them.
Na hawatakuwa chini, watakuwa juu daima.
And they will not be beneath, they will be up in always.
Mungu anapokwenda kukutenga
When God goes to separate you,
ni mfano wa kutengwa na Misri na bahari ya ikakaa katikati yao, hakuna kuvuka huku, hakuna kuvuka huku. Kwa hiyo unapotengwa na mizimu, Mungu ndio anabaki yeye Imanueli pamoja na wewe.
as we are going to be disconnected today, it's as if the Red Sea in the middle of Egypt and Israel, and there is not going to be any hold of us forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama unaamini hayo sema amina kubwa.
If you believe that, please say a huge amen.
Tutaangusha madhabahu leo hii mchana huu,
We're going to tear down the altars today at this afternoon.
wala hakuna malipizi wala kisasi.
And there won't be any vengeance or payback spirit.
Madhabahu ya kuzimu na shetani mwenyewe watakuwa wanasaga meno, lakini hawana namna, maana leo ni siku yako.
The altar will be tearing down. Satan and his agent will be just weeping because there is nothing they can do.
Mizimu iliwafanya watu wengi kushindwa wokovu.
Idols have made a lot of people to backslide from the Christianity world.
Mizimu iliwafanya wasomi wengi kufungwa ufahamu wao, washindwe namna kutenda.
Idols have caused a lot of educated men and women to fail on how to make right decisions.
Uwezo wa kutenda ukawa umeharibiwa kwa sababu wanaharibu fahamu za hao wasomi.
The ability to act on what they are being educated on because the idols have bound their minds.
Watu wengi waliokuwa matajiri sana,
Most people that they were once very wealthy,
mizimu ikawafunga wakakosa mwelekeo.
the idols have bound them and they lose the way.
Mauti nyingi zilikuja kwa ghafla kwa sababu zilisababishwa na mizimu.
Multiple deaths came upon men because they were caused by idols or gods.
Lakini leo ni siku yako.
But today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Uko tayari kutengwa na mizimu?
Are you ready to be disconnected from idols?
Watu wengi wanaonifuatilia, hata kama amelala kitandani, magonjwa mengi yamesababishwa na mizimu.
Most people that are following us, if you're watching from the media, most people are in the bed sick, but that sickness is caused by idols.
Mungu anapoanza kushuka hapa,
When God starts to descend on this place,
na yule ambaye roho yake iko kwenye ibada hii
and whoever that his spirit and soul is connected to this devotion,
ataona maajabu ya ajabu sana.
you will see some wonders that have ever happened.
Ndipo atajua kumbe Mungu hanaga umbali.
Is then he will understand that God does not care, there is no concern of the distance.
Mungu anavutagwa na ibada ya mtu, roho ya mtu jinsi inavyomtaka, haijalishi yuko maeneo gani, Mungu anajifunua.
The connection between God and man, it is just on how much you desire him. That is the only connection.
Ile sadaka ambayo Mungu amekusemesha kujitenga na mizimu,
The offering that the Lord spoke to you on how to disconnect yourself from idols,
utaileta kwenye hii madhabahu.
you shall bring it at the altar.
Hebu maji ya uzima yanijie, hebu Roho uje utawale, kila hali inayonisumbua, shida zangu na mizigo ninakupa.
Yes, Lord.
Names.
Na watenga watoto wako,
I disconnect your children.
na watenga na zile madhabahu za mizimu,
I separate them from the altar of idols.
madhabahu za mila,
The idols of culture and nature.
madhabahu za ukabila,
The idols of tribes.
za madhabahu za taifa,
The idols of a nation.
madhabahu za mikoa.
The idols of regions.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
kila mizimu iliyoabudiwa,
every idol that have been worshipped,
na kwa sababu ya sadaka hizi,
and because of the offering that we have here today,
walioabudu kwa kutumia mbuzi,
those that worship through gods, those that slaughtered our sheep, those that slaughtered cows, those that drank alcohol, those that bowed before stones,
waliochinja kondoo, waliochinja ng'ombe, waliokunywa pombe, waliosujudia mawe, waliofanya kwa kutairiwa,
those that they did without knowing,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
by the authority of the name of Jesus,
tunaangusha hizo madhabahu,
we are tearing down those altars.
tunaangusha huo utawala,
We are tearing down that authority.
ninaangusha hiyo mizimu.
We are tearing down those idols.
Kutoka sasa.
From this point,
Mizimu hiyo, mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukabila, mizimu ya kitaifa,
these idols, the idols of the family, the idols of clan, the idols of tribe, the Idols of countries,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
by the authority of the name of Jesus,
iliyoharibu mafanikio ya watu,
that destroy people's progress,
iliyowaua watu kabla ya wakati,
that killed people before their time,
iliyofarakanisha njia na ndoa za watu,
that brought conflict in people's marriage,
iliyowaua wazazi, iliyowaua wababa,
that killed the men and the women, and they left orphanages.
ikaacha yatima, na kila wanapokuwa watu wazima nao wanakuwa yatima.
And when they grow up, they leave orphanage by the authority of the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, madhabahu ya kuua watu kabla ya wakati,
The altar that kills people before their time, I say break down.
nasema inavunjika. Madhabahu zilizoabudiwa na mabibi na mababu,
The altar that have been worshipped by ancestors, from this point,
kutoka sasa inavunjwa hiyo madhabahu, inaharibiwa hiyo madhabahu, inaangushwa hiyo madhabahu.
I break that altar. The altar is being destroyed. It has been teared down, that altar.
Madhabahu ya vizazi, madhabahu ya mila na desturi, inavunjika hiyo madhabahu in the mighty name of Jesus.
The altar of ancestors, the altar of culture and nature. It is breaking down that altar. Katika jina kuu la Yesu.
Madhabahu iliyoharibu wasomi,
The altar that destroys educated men and women.
madhabahu ya ukichaa,
The altar of madness.
madhabahu ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya mizimu.
The altar of confusion. The altar of idols.
Mizimu inayojifunua kwa ng'ombe, mizimu inayojifunua kama mababu waliokufa,
The altar that reveals himself like cow. Reveal himself like ancestors that are already dead.
mizimu inayojifunua kama mabibi waliokufa,
He revealed himself as ancestors that are already dead.
mizimu inayojifunua kama nyoka.
The idol that reveals himself like snake.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the authority of the name of Jesus,
hiyo madhabahu imevunjika,
that altar is breaking apart.
inavunjwa kwa jina la Yesu.
It is breaking by the name of Jesus.
Madhabahu ya magonjwa,
The altar of sickness.
madhabahu ya faraka, roho ya faraka, madhabahu ya kukataliwa inayosimamiwa na mizimu.
The altar of conflict. Spirit of conflict. The altar of rejection. That is supervised by idols.
Ewe mizimu, ewe mkuu wa kuzimu, jina lako ni Lucifer, unayewadanganya wanadamu kutaka kuabudiwa.
You idols. Your supervisor from hell. Your name is Lucifer. That you have been deceiving men and women. You want to be worshipped.
Kila kabila, kila taifa, kila ukoo, madhabahu ya inavunjwa kwa jina la
Every tribe, every nation, every king, kingdom. At the altar is breaking. In the name of Jesus.
Naachilia moto ulao,
I release a fire that consumes.
moto uteketezao, moto wa Mungu aliye hai.
Fire that consumes. Fire of the living God.
Teketea madhabahu ya Baali,
Be consumed the altar of Baal.
madhabahu ya laana, madhabahu ya utasa, kwa jina la Yesu.
The altar of curse. The altar of barrenness. In the name of Jesus.
Mizimu iliyosimamia anga, mizimu inayosimamia watu,
The idol that supervise the express. The idol that supervise people.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mizimu iliyozuia njia,
The idol that hinder ways.
iliyozuia njia ya mafanikio,
That is hindering the ways of prosperity.
mizimu iliyozuia watoto, mizimu iliyozuia wasomi wa nchi,
That is hindering the children. The idol that is hindering the educated people in this country.
mizimu inayozuia wenye haki.
The idol that is hindering the right ones.
Ewe mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu
You idol, by the authority of the name of Jesus,
aliyekufa na kufufuka,
that died and rise again,
ninaangamiza hiyo mizimu.
I command those idols.
Ewe mizimu iliyofunga fahamu za watu,
You idol that binds people mindset, in the name of Jesus Christ, he is a consuming fire.
kwa jina la Yesu Kristo, yeye ni moto ulao. Ewe mizimu, ninakuamuru sasa, haijalishi uko wapi, ninakuamuru mizimu uliofunga familia hii, uliofunga njia za watu hawa, ninakuamuru sasa, madhabahu yako kwenye hii familia uliabudiwa miaka mingi, uliyetesa kizazi hichi, vunjika kutoka sasa kwa jina la Yesu.
You idol, I command you right now. I tell them where you are. I command you, idol, that you hinder this family, that you bind the way of these people. I command you right now, your altar in this family that you have been worshiping you for so many years, that you have been holding this generation, that is breaking in the name of Jesus.
Achia baraka zao, achia heshima zao, achia kibali chao.
Release their blessing. Release their honor. Release their favor.
Mizimu iliyoua watu kabla ya wakati wake.
The idol that killed people before their time.
Kuna watu waliouawa kwenye familia,
There are people that have been killed in their families.
wanakufa tu, tena watu wa maana, tena watu wa heshima, tena watu walioinuliwa, ambao wangesaidia taifa, wangesaidia jamii, wanauawa tu wakati walifikia taaluma yao, katika viwango vyao, wakauawa.
They just die. People that are very important. People that are very honored. People that are uplifted. That people could help our nation, could have helped our society. They're just killed. When they reach their level, they were killed.
Mungu anaambia ni kisasi cha mizimu.
God is saying the vengeance of idol.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja hiyo mizimu kwenye hiyo familia, kwenye hiyo jamii, iachilie hiyo sehemu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break those idols in that family, in that society. Let go of that place in the name of Jesus.
Kuna watumishi wa Mungu
They are servants of God.
ambao Mungu aliwapa vipawa na karama na huduma,
That God gave them gift, talent, and calling.
na Mungu amewaita na wamesimama kwenye nafasi, lakini kwa sababu ya uhalali wa mizimu
And God have appointed them. And they stand on their position. But because of the legal right of idols, they serve,
wanahudumu, lakini si katika kiwango Mungu anachotaka.
but it's not in the level that God wished.
Wamezuiliwa.
They'll be hindered.
Ninafungua hiyo njia kwa jina la Yesu, sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 10 inasema, toeni mawe, kaeni mawe kwenye njia, ili nitweke bendera.
I open that door in the name of Jesus. According to the book of Isaiah, chapter 62 and the verse 10, it said, remove stones. Remove stones on the way, so I can put on the flag.
Nami natangaza vipawa vilivyozuiliwa, karama zilizozuiliwa, vipaji vilivyozuiliwa, huduma iliyozuiliwa, kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafungua hiyo huduma, ninafungua hivyo vipawa, ninafungua huo wito kwa jina la Yesu.
And I proclaim gift that have been hindered, gift that have been hindered, gift that have been hindered, ministry that have been hindered. From this point, by the authority of the name of Jesus, I free the ministry. I free the gift. I free the calling in the name of Jesus.
Babu anakutokea, bibi anakutokea, lakini waliokufa muda mrefu, wengine wanatokewa na ng'ombe.
That your grandma appear, or your grandpa appear, but they died a long time ago. Some they see cows.
Ng'ombe anaongea, nyoka anaongea.
The cow speaks. Snake speaks.
Nataka kusema hiyo ni mizimu.
I want to tell you, that is idol.
Na ukiamka wanasema inataka maji, wengine nasema inataka nguo.
If you get up, you say, I want water. Some they say, we want clothes.
Ukienda kwa wazee au kwa mganga, anasema kama anataka nguo, maana yake anataka uchinje mnyama, alafu ile ngozi unaipeleka kaburini, ni tayari umempa nguo.
If you go to the elders or to the witch doctor, if they say, if you want clothes, that means you should slaughter an animal. And that skin, you take it to the grave. Already you have given them clothes.
Au anataka maji, wazee wanakuambia, au mganga, wanataka pombe.
If they want water, you say they'll tell you, oh, witch doctor, they say they want alcohol.
Unakuta watu wanakunywa pombe, na wewe ukienda kunywa hiyo pombe umeshikwa na mizimu.
Because they drink alcohol. If you keep on drinking, you'll be held by idols.
Na ndio maana na kila ile nyama ukashiriki, umekamatwa na ile mizimu.
And that is the reason. If you eat the meat, if you share it, you have been captured by those idols.
Na ndio maana watu wengi wanaota ndoto, wanakula nyama, wanakula chakula na watu waliokufa ama wako porini.
And that is the reason most people, they dream dreams, they eat meat, they eat food, but with the people that are already dead, or the people that are in the real.
Nasema kwa jina la Yesu, huo mkataba, hiyo mizimu, mizimu ya chakula, mizimu ya kafara, nasema fire,
I say by the name of Jesus, that covenant, those idols, the idol of food, the idol of sacrifice, I say mortal.
sema fire.
Say mortal covenant.
Ninaona upinde wa mvua.
I see a rainbow of rain.
Mungu ananiambia kutoka sasa hivi, madhabahu zile zilizokuwa na halali, madhabahu zilizosimamiwa na kuzimu,
God is telling me, from right now, those altars that have legal right, the altar be supervised by Hades.
alafu wakapewa wazee kama makuhani
And as they were given oldly as a priest
wa kusimamia mila na desturi.
to supervise nature and culture, those are priests that were given that opposition to worship Satan in the generation.
Hao ni makuhani walioteuliwa kuzimu ili kumsujudia shetani katika vizazi vyao. Huu upinde wa mvua kutoka sasa, agano la mizimu la upande wa kwenu unavunjika, unavunjika.
But the rainbow of the rain, right now, the covenant of idols of the side of rain, it is breaking. It is breaking.
Hiyo mauti haitapita kwako tena.
That death, it will not pass upon you.
Hiyo kafara hautakufa kwa kafara tena.
That sacrifice, it won't take you.
Huo utasa unaondoka kwako.
That barrenness, it is leaving away.
Hiyo kansa inayeyuka mbele ya Bwana.
That Cancer, it is melting right now.
Huo uvimbe unayeyuka kwa jina la Yesu Kristo.
That tumor, it is melting in the name of Jesus.
Na ufahamu wako unafunguliwa, akili yako inafunguliwa, mafanikio yako yamefunguliwa na njia zako zimefunguliwa kwa jina la.
And then your mindset is free. Your understanding is free. Your prosperity is free. Your way is free. In the name of Jesus.
Nataka niseme Mungu anarudisha kila kitu kilichoharibiwa katika maisha yako.
I want to say, God is restoring everything that was once stolen from your life.
Wale walioharibiwa fahamu zao, ufahamu wako umerudishwa wa baraka, ufahamu wako umerudishwa wa ndoa, ufahamu wako umerudishwa wa kazi yako, wa uongozi wako, wa huduma yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
To those that their mindset were once destroyed, God is redeeming it. The mindset of your work, the mindset of your calling, the mindset of your job, the mindset of your business, the mindset of your family in the name of Jesus. Victory.
Sasa huo unajua au hujui, kutoka sasa huo unaelewa au huelewi, awaye yote, huo unamjua Kristo au humjui Kristo, ili mradi unamwamini Mungu.
Now, if you know or you don't know, from this point on, you may understand or you don't understand. Whoever, you may know Christ or you don't know Christ, so long as you believe in God, this stone of your family, the stone of curse, the stone of death,
Mawe ya familia yenu, mawe ya laana, mawe ya mauti, mawe ya miaka ambao wanakufa wazee kwa magonjwa ya uzee. Wanasema magonjwa ya uzee. Mungu anaambia sio magonjwa ya uzee, ni magonjwa ya mizimu kuua watu wangu.
the sickness, the stone of sickness that kill people, they say is a sickness of all the people, but is from idols.
Sema moja,
Say one.
sema mbili,
Say two.
sema tatu, yanaondolewa.
Say three, and it is removed. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nasikia msiba,
I feel grief.
kuzimu ndio inalia.
It's a hell grieving.
Bwana anaambia sikiliza kuzimu inavyolia,
God says, listen, how hell is grieving.
maana inaachilia watu wangu, inapiga kelele, inasema jambo hili limekuwaje, tutatawalaje?
Because it's releasing my people. I am shouting. He said, what is happening? How will we reign?
Wanapiga kelele.
They are making noise.
Jesus. Ile bendera ambayo naona malaika huyu amesimama sasa,
This is the flag that I see the angel standing.
ninamuona amesimama katikati ya nchi,
I see him standing in the middle of the country, the nation.
ningeweza kusema katikati ya dunia.
I can say in the middle of the world.
Nikaona bendera inapelekwa juu.
I saw the flag uplifted.
Wakati naangalia ili nione ina rangi gani,
When I was looking to see the color of it,
nikaona ufunuo wa kitabu cha Yohana
I saw the book of John, chapter 12.
sura ya 12. Vita vilipiganwa na yule joka pamoja na Mikaeli,
The battle took over between the snake and the Micaiah, the mighty angel.
yule malaika mkuu. Alafu tangazo likatoka baada ya ushindi,
And the victory came after.
sasa kumekuwa na wokovu mbinguni,
Now there is salvation in heaven.
na maana wale wameshushwa mpaka kuzimu.
And after, those have been oppressed to hell.
Alafu naona ile bendera, ninaangalia ni ya rangi gani, nikaona bendera ya damu ya Yesu Kristo.
And then I see the flag. It doesn't matter what color it is. I saw the flag of the blood of Jesus Christ.
Ninaona bendera ya damu ya Yesu Kristo.
It is a flag of the blood of Jesus.
Piga kelele, sema amen.
Hawaolewi.
Kwa nini?
Hawaendi mahali.
Kwa nini?
Waulize kwa walipo. Hawaendi mahali, hawana chochote. Hawana chochote. Mama yake kila siku analia. Analia, watoto wangu hawanisaidii. Hamna, aendi kokote huyu. Ni wa kwetu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Who are you? Who are you?
Ni wa kwetu wewe.
Ndio, wewe ni nani?
Mimi sijui.
Who are you?
Haujui? Sasa inakuwaje wa kwenu hujijui?
Sijui. Sijui.
Ah, kwa ndio mmewazuia.
How come you say she belongs to you when you are not even aware of yourself?
Hawaolewi.
Umesikia kitu Yesu ametangaza?
You have heard what
Hawaolewi hawa.
Au umesikia kitu ametangaza Yesu?
Jesus have proclaimed.
Kwani ametangaza nini?
You heard what Christ
Hujasikia?
Yasikia.
proclaimed.
Ah, ufalme
Ametangaza nini?
You didn't hear.
wa mizimu uliozuia ndio imeisha.
Ametangaza nini?
Bye bye.
Hawaolewi.
Every hinder is final day to say bye-bye.
Yeru, wewe nani?
Hello?
Wewe nani?
Who are you? Who are you?
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani unajificha?
Who are you that are hiding yourself there?
Mwisho.
Final.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.